Hizi pikipiki zimeelekezwa kwenye maeneo mahususi saba. Kwanza ni maeneo ambayo yako pembezoni sana, ambapo watendaji wanapata sana tabu kukusanya mapato kuwaleta makao makuu. Lakini mbili, pikipiki hizi zimeelekezwa kwenye maeneo ambayo pia kuna tabu kubwa, tunapata shida namna ya kufuatilia watoto wanaotakiwa kuanza kidato cha kwanza ambao hawajaripoti mashuleni. Kwa hiyo ni imani yetu kupitia hizi pikipiki tunapata msaada mkubwa wa kurahisisha kazi kwa watendaji wa kata kufuatilia mapato na kufuatilia wanafunzi ambao bado hawajaripoti mashuleni. Hiyo jambo la msingi sana. Ametoa madarasa mengi sana tumeyajenga, lakini wanafunzi bado hawataki, wazazi hawataki kuja shuleni. Kwa hiyo kupitia hizi pikipiki tumepata msaada wa kufuatilia wanafunzi, kutoa elimu kwa ajili ya wanafunzi wa kuja shuleni, lakini pia hata kuhamasisha wazazi wao waweze kuwaruhusu kuja mashuleni sekondari ambako wamepangiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia pikipiki hizi, lakini bado na halmashauri na mpango wa kununua pikipiki zingine 16 ili kwenda kuboresha eneo la mapato. Kwa sasa tumeshakusanya asilimia 55 ya ukusanyaji wa mapato, lakini naamini pikipiki hizi zitaweza kusaidia kuweza kukusanya zaidi ya fedha ambazo tumeshakusanya mpaka sasa, kwa sababu usafiri ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana, na hasa hasa watendaji kupeleka fedha benki walikuwa wanaweza kuchelewa sana kupeleka fedha benki kwa sababu ya usafiri, lakini kwa sasa changamoto hii itakuwa imeondoka.
Nne. Lakini kwa kupewa chombo kama hiki kitanisaidia kwa ukamilifu katika kukusanya mapato, lakini pia kuweza kuwatembelea wananchi, kuwasikiliza changamoto mbalimbali na namna ya utatuzi wake.